Kipesile. Ndo nini? Unaenda wapi?
Oh la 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 la, Kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Kipesile, hiki unachotaka kukifanya sio kitu kizuri na sio njia ya kutatua tatizo, bali unaenda kuongeza tatizo. Wewe unataka kumuua mama yako kwa sababu una hasira. Hujafikiria itakuweje baada ya hasira zako kuondoka na ukaja kugundua kwamba zimeondoka na mama yako mzazi. Utajisikia vibaya sana. Wewe una mamlaka ya kumhukumu. Lakini pia kitu kingine Kipesile, nilikuomba na ukaniahidi kwamba utoshika hivyo vitu vyako wala kuvitumia. Sasa leo imekuweje? Mbona uko navyo? Mbona umevishika tena Kipesile? Na unaenda kumdhuru mtu? Kwa nini? Ina maana unanidanganya?
Nisamehe sana baba mdogo, lakini mimi naumia. Siumizi na kitendo alichokifanya mama kumuua baba, ila naumizwa na ukaidi wake pamoja na kutamkia yale maneno, tena kwa kujiamini. Yaani mtu amemuua ndugu yako alafu anakuja kukutonesha kidonda, unafikiri maumivu gani utayapitia? Unajua baba mdogo, mi baba hajaniuma sana kwa sababu sijaishi naye, lakini wewe yule ni ndugu yako na ulikuwa unamtegemea kila kitu. Lazima uumie, ila tu unajificha, hautaki kulia mbele yangu. Namchukia sana Shani na ninachukia kuzaliwa na yeye, na ndio maana mimi nilikuwa nataka kwenda kumuua, alafu mimi nitokomee.
Haina haja Kipesile, haina haja ya kumlaumu mtu yeyote, kwa sababu mimi na wewe kila mtu anamlaumu mtu wake kwa upande wake. Wakati wewe unamlaumu mama yako na mimi namlaumu baba yako, yaani kakangu, kwa kuchepuka na mama yako. Na imani alikuwa na ndoa yake nzuri tu na alikuwa na watoto, lakini pia sijui ni kitu gani ambacho kilimtuma akawa na mahusiano na mama yako mpaka akafikia hatua ya kupata wewe. Sijutii wewe kuzaliwa na kakaangu, lakini na imani hata angeweza kukuzaa kwa mwanamke wake yule mwingine ambaye na imani alikuwa mzuri wa kila kitu, tabia na kila kitu, lakini pia alikuwa tayari keshamzalia watoto. Kwa hiyo mimi siumii sana kivile, lakini nakuonea sana huruma wewe, nakuonea huruma sana mwanangu.
She. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam habibi.
Kwema.
Alhamdulillah.
Wakati huo msikitini unatoa hotuba, sasa umemaliza, tumeshatoka nje sasa sijakuona hivi, ila nimeangalia kwa mbali unatoka. Nimesema nikukimbilie nikutakie Eid Mubarak.
Ahsantum. Allahumma takabbal minna wa minkum. Ya Rabbi atukubalie sisi na nyinyi. Allahumma minal aidina wal faizin. Ya Rabbi atufanye tu miongoni mwa walioahidiwa na yeye na waliofuzu. Atukubalie tuwe miongoni mwa waliofuzu.
Naam.
Dada yuko wapi?
Bwana dada ameshindwa tu kuswali jama, ila ameswali nyumbani, yuko vizuri.
Basi vizuri, sio vibaya. Mimi niseme tu haya nimeyazungumza nikiwa katika mimbari msikitini. Yeyote ambaye alifunga Ramadhani na ambaye hajapata nafasi ya kufunga Ramadhani ni bora aishi kama alivyokuwa akiishi kwenye Ramadhani. Uwe wewe awe dada awe yeyote, muishi kama tulivyokuwa tukiishi kwenye mwezi wa Ramadhani. Tusimaasi Mwenyezi Mungu. Tulikuwa tukifanya ibada, basi tuzidi kufanya ibada ili Mungu aweze kutukunjulia mambo yetu, kwa sababu kuna baadhi ya watu ndani ya shahru siyami, yani ndani ya shahru Ramadhani, ndani ya mwezi wa Ramadhani wamekuwa ni watu wema sana, wakifanya ibadati za kutosha, wakifanya ihsan. Ihsan manake yani wema, wakifanya wema, wakifanya saadati, yani kuwasaidia binadamu wengine wote, binadamu wote, manake swadaka nini nini nini, masakini, ushaona eh? Sasa baada ya Ramadhani wao wanakengeuka, wanarudi kama mwanzo walikokuwa. Umeelewa? Baada ya Ramadhani anarudi mwanzo walikokuwa. Sasa uswika na kuhusia tuishi ama muishi kama tulivyokuwa tukiishi ndani ya Ramadhani, tusimaasi tena Mwenyezi Mungu. Manake leo ni Idi. Sasa nina wasiwasi mkubwa, kuna watu ambao ibada zao walikuwa wakizifanya vizuri, wakiishi vizuri kwa stara, kwa nini leo wanakwenda kuzivua ibada zao, wanakwenda kutengua somo zao, wanakwenda kutengua amali zao, kwenda kumaasi Mwenyezi Mungu. Na Mtume anasema man asa Allaha yawma al-Eid kaannahu asa Allaha yawma al-mi'ad, mwenye kumaasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi ni sawasawa amemaasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hiyo tusimaasi Mungu, tusimaasi Mungu, tutatengua ibada zetu zote tulizozifanya mwezi mzima. Sawa? Na wale ambao wanakwenda kutoboa vijora, waambie wasitoboe vijora, muase, wasitoboe vijora. Sawa bwana, wamrudie Mungu kama alivyokuwa wakiishi. Hiyo ndio hutuba ambayo nilioizungumza leo katika mimbar, na wewe nakwambia hayo hayo, na umfikishie dada insha Allah.
Vipi shogangu, mbona niangalia hivyo? Halafu wewe si mtoto hapa nyumbani, mbona bado umevaa nguo zako zile zile tu za siku zote? Oh, samahani, nilikuwa sijajua. Kumbe hujanunuliwa nguo za sikukuu. Mimi mwenzako nimenunuliwa abaya lipo ndani na hivi vipodo vya kisista duo. Umenionaje? Eh? Una cha kuongea? Unaona mambo yamebadilika sasa. Wewe ndio unaonekana mzee. Na hayo matendeti yako ya kwenda kujifungulia.
Idi Mbaraka shoga yangu. Mimi ngoja niende nikampikie babako pilau ambayo hajaipikiwa hata siku moja. Na si unajua tena Pasaka inakuja. Huenda atanunulia tena nguo nyingine.
Wanengeneka tu. Kwa wanengeneka sana tu. Na ile lako unataka kulipika, labda ulilinde. Yaani ukichanganya ukinyanyuka tu kidogo, utaikuta nimeletea michumvi ko. Subiri uone. Nitakukomesha wewe. Na Yesu unijui vizuri wewe. Waulize wenzako watakwambia habari zangu.
Unasemaje wewe? Yaani subutu ufanye kitu ambacho nataka kukifanya. Nitakupiga kama mwakata nazi kwa makini.
Sifa tu. Sasa kilichofanya ulale hapo nini?
Eti sifa. Yaani wewe ajabu. Unataka mimi nitoke ili uingie ukatalii bure? Nakwambia anko, toa hela ukaangalie msukule ambao hauna kichwa na unakula kwa mirija utaki. Usiku mzima ulikuwa ukinivizia vizia ili ukaangalie. Na mimi nikagangamala, nikalala hapa hapa. Asubuhi nilipokuona umelala, nikaenda kubadilisha nguo nikaje nikakaa. Kwa hiyo anko, kubali tu yaishe. Toa hela ukaangalie msukule ambao hauna kichwa na unakula kwa mirija.
Mimi siwezi kutoa hela kuangalia upuuzi. Kwanza sina hela.
Asa kama hutaki mbona unanivizia vizia? Unataka nitoke ili ukaangalie. Utajibeba?
Dori. Hivi unajua mama mkwe hajarudi tangia jana. Na hajatoa taarifa yoyote kwamba yuko wapi.
Hey, hajarudi. Mimi najua yupo ndani amelala. Afu mama mkuu hana tabia ya kutokurudi. Basi hapo kuna mawili. Aidha kapata bwana mpya au kimeumana.
Kimeumana? Ndio nini?
Kwani ukumbuki? Mkuu Kipesile alituambia ni hatari sana kupaa na ungo, hasa katika kipindi hiki cha mfungo, iwe kwa Kwaresma au Ramadhani. Kwa sababu katika kipindi hiki watu wengi wanafunga na kusali. Sasa mimi nimesikia mama mkuu amekimbia na ungo mchana kweupe, alikuwa akimkimbia mtoto wake. Na ndio maana anasema kitakuwa kimeumana.
Hebu acha kumchulia mwenzako. Kwanza inuka hapo. Nenda katafute mfagio uje ufagie. Si unaona pachafu kabisa?
Anko, unataka niondoke ili tu kaangalie? Sawa anko, haina noma. Ila sifikiri kama nikitoka utaangalia. Nimeweka kufuli. Anko, kabadilishe nguo bwana, na wewe leo ni sikukuu.
Wewe chizi nini? Hizi nguo naona nilikuwa nazo jana hizi. Sishabadilisha au?
Basi kama umebadilisha anko, utakuwa unavaa nguo bila kuzifua. Nasikia unanuka kibeberu, kibeberu maiti.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Alafu wewe unajichukulia unaniweza wewe? Wewe mimi uniwezi kwa ngumi wewe. Jana tu nilikuachia uliniotea. Kwa sababu tu nilikuwa naumwa UTI. Lakini ukithubutu tena kunipiga wewe, nitakukomesha. Na ile chupa yako unapiga nayo jana hapa, leo nitakuchana chana nao mwili mzima. Jifanye keki tu. Yaani nitakuumua wewe kama vile ngano ya maandazi.
Wewe, hebu nitolee upuuzi wako. Mimi jana sijakupiga na chupa. Ile ni ngumi tu nimekushana nayo hapa. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Leo najua ni sikukuu eh. Mimi sina muda ya kupigana kabisa. Leo tunasherehekea na sio kupigana. Sijui unanielewa? Alafu baki kitu kimoja usichokijua. Yaani wewe mimi huniwezi kwa lolote lile.
Yaani sio kiswaga, sio kimuonekano. Na tukisema mimi na wewe tutoke hapa, twende hapa barabarani, mimi kwa dakika 10 nitatongozwa mara 100. Wewe watakuangalia hivi, tena haizidi ipungua watakutema mate. Kwa sababu ni mchafu.
Wewe unasemaje wewe? Mimi nani?
Mchafu.
Wewe unasemaje mimi mchafu? Mimi mchafu. Mimi mchafu. Kumbe mchafu. Mimi ndio nakwambia ufuatilishi wewe.
Hey, hey.
Mimi mchafu.
Nini hapo?
Baba sio hapa mjinga huyo. Mimi niko napita hapa zangu chooni, yani maana yake ajabu ajabu. Mimi mwacha na nyumba zangu kimya, alafu ananifuata anataka kunipiga. Baba mimi nitakuja kumuua siku moja, nitakuja kupata kesi nimpige nimuumize.
Kelele. Mimi najua wewe Halima wewe ndo mchokozi. Yaani umekalia wivu tu. Umeona Dona anakuzidi kila kitu. Dona mchapakazi. Dona ana adabu, msikivu, ana heshima. Wewe ovyo. Alafu Dona nilikwambia, huyu akikuchokoza vunja hata mguu. Ni hapa nilikuwa nakuja, nilikuwa natarajia nitakuta mkono unagaagaa hapo chini. Lione. Ovyo.
Mimi hata mtu wa kuniona. Mimi kama sina watu.
Bwana ndio anaweka misukule tu. Kiuno kinanuki.
Mama mkuu.
Anko Maiti, nilisema sikusema, kimaumana.
Kimeumana yenye huko.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.